We mzee unaenda kuja nipe yangu. Tumekubaliana asubuhi unanipa hela yangu tena 50,000 tu, ukajifanya una hela sana ukasema unaniongeza laki. Hiyo hela hapo iko wapi? Alafu sasa hivi unabeba nguo zako unataka kuondoka. Wewe unanionaje mimi?
Pesa ndogo kama hiyo 100,000 nikukimbie. Mimi ndo mzee Mbalula, mzee wa pesa, nitakulipa tu dogo, usiwaze.
Wewe unaniletea mchezo ya ajabu. Kumbe mzee tapeli hujiheshimu. Wewe sikuwa unajifanya na hela. Mimi nilikwambia 50,000 tu, hata sikuwa na shida na hela nyingi. Ukaniambia wewe nitakupa laki, ukajua una hela. Kumbe hela unafunda kunitoroka, kumbe unijui vizuri. Yaani mimi unani yaani Keti kama Keti mimi. Keti kama mimi unataka unitapeli, yaani unikope. Mtaa mzima unanijua afu mbwa. Subiri kubaba kudadeki unijui mshenzi.
Nenda kujisaidia narudi. Sikiliza nikwambie Keti, sikiliza nikwambie.
Leta.
Shilingi 50,000 pesa kidogo sana kwangu.
Pesa kidogo naomba.
50,000?
Pesa kidogo naomba.
Sasa kukimbia kwa sababu 50,000.
Naomba sasa kama ni pesa kidogo.
Mimi ndio mzee wa kualisha bwana, mzee wako.
Afu we mzee wewe. We mzee wewe, stori zako ninazo. Yaani langu mimi utanipa. Kama mwezi wako wakopa ni yao, Keti akopwe. Yaani mtaa mzima wananijua. Afu we ni nani uje unikope mbwa mmoja wewe? Yaani langu unanipa. Yaani langu chague langu unipe au nikuzalilishe. Unijue vizuri wewe. Nakuonea leo huruma. Naomba hela yangu.
Oya tulia babu.
Ah, vipi babu?
Oya sikia. Nimekwambia tulia.
Ah, sio mpango huo mwanangu.
Sikia. Leta hivyo vitu vyake. Leta hivyo vitu.
Ah, basi poa mwanangu.
Mbona kama unataka tuleteane yeye, eh? Leta bana. Leta na huo mkoba.
Ila sio poa mwanangu.
Ah, leta. Shika vitu vyako. Shika. Potea. Sepa wewe vipi? Si ushachukua vitu vyako? Sepa. Wewe vipi? Oya sikia kicha wangu. Najua nimezingua, lakini lazima uelewe. Huu demu unayomuona hapa, siku nyingine ukutana naye kitaa, hakikisha anakuwa salama. Umenielewa?
Ndio.
Hakikisha anakuwa
Nishakuelewa mkuu.
ile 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 ile.
Basi sawa.
Sawa?
Haina shida.
Twenzetu maskani.
Haina noma.
Twenzetu.
Keti. 50,000. Pesa kidogo kama hiyo nakupatia, usiniaibishe bwana. Mimi ni headmaster bwana.
Ulimtapeli Suzi sio mimi. Alafu nilikuwa nakupimia tu, sasa leo mimi nitakuonesha. Yaani mimi leo nitakuaibisha mpumbavu wewe.
Sikiza Keti nikwambie, sikiza nikwambie Keti. Mimi 50,000 kwa sababu 50,000 bwana.
Mpumbavu wewe. Sikia. Naomba hela.
Pesa kidogo kama kwangu.
Naomba hela. Naomba hela.
Nakupa hiyo pesa.
Naomba hela sasa hivi.
Nakupa hiyo pesa.
Hela unanipa unipe?
Nakupatia.
Moja, naomba hela yangu.
Hebu niachie, hebu niachie.
Mbili, naomba hela yangu.
Hebu niachie, usinidhalilishe bwana. Kwanza mimi.
Tatu, naomba hela yangu. Leo nakuaibisha, toka nje. Twende nje, toka nje.
Keti, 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 sikiliza Keti, sikiliza Keti.
Shenzi mkubwa. Wewe umeshindwa kujiheshimu. Unataka watoto wadogo na huwezi kuwahudumia.
Keti, sikiliza Keti.
Pumbavu.
Hiyo pesa
Nasemaje leo utanipa hela yangu? Naomba unipe hela yangu, nitakujazia watu utaamini.
nimekwambia nusu saa tu nakupatia hiyo pesa. Nusu saa nakupatia hiyo pesa.
Mkuu, nini hiki? Eh? We dada. Eh? Nini kinafanyika mkuu?
Sikia nikwambie. Unaona huyu mzee? Kanitoa alikonitoa huko. Tukakubaliana 50,000 mpaka asubuhi. Asubuhi inafika, asinikimbie. Naomba hela yangu.
Unadai shilingi ngapi?
Nadai 50,000.
Mkuu, mbona unajidhalilisha namna hii? Eh? Unajidhalilisha kiasi kikubwa mpaka watu wote wanaona jinsi ambavyo unadhalilika hapa. Kwa nini unafanya hivyo mkuu?
Sasa mwalimu nikwambie, umeshanisaidia kulipa pesa, imetosha. Mimi ndo mzee wa Mbalula bana, mzee wa kuichapa.
Yaani ama kweli usiruhusu njaa ikakusaidia kufanya maamuzi. Ukishiba utajuta.
Win, kuna taarifa ambazo zimezagaa hapa shuleni sijazielewa.
Taarifa gani labda?
Nasikia una date na mwalimu mkuu.
Sasa mimi kwa mwalimu mkuu kuna ubaya gani? Eh?
Win, lakini si unajua nakupenda.
Upendo gani? Upendo wichi labda eh? Sasa nikwambie kitu Justin. Look at you. Afu niangalie na mimi. Hatulandani hata kidogo, sawa?
Lakini Win, wewe leo ni wa kuongea maneno yao kweli? Na unatambua nakupenda kutoka moyoni.
Moyo? Moyo upe labda. Hivi unajua vitu anavyonipatia mwalimu mkuu kweli wewe? Eh? Wewe hata 200 tu ya barafu hauna. Afu unaniambia unanipenda. Serious? Sasa nikwambie kitu kimoja. Hii yote ipo juu yako. Kuendelea kuwa na mimi au kuniacha. Ila mwalimu mkuu simwachi.
Nuru, unajua wazi mimi nakupenda sana. Lakini Nuru, mimi ni mnene sana. Nakonda kwa sababu yako Nuru.
Hivi wewe una akili kweli? Na ni mara ngapi nimekwambia sikupendi? Hivi wewe huwezi kuelewa kama mimi ni mwanafunzi?
Nuru, yamekuwa hayo tena. Lakini siku zote hata ndege hutua kwenye mti aupendao.
Mti gani unaosemea? Eh?
Wewe. Sogea hapa. Oa, wewe ndio bingwa kutembea na wanafunzi, si ndio? Eh?
Papa, nilikuwa namsindikiza tu kaka.
Nuru, hapa ndo shuleni?
Hapana kaka.
Oa baba, unajua nagharamika kiasi gani kumsomesha huyu? Unajua natumia nguvu kiasi gani kumsomesha huyu? Sikia wewe. Leo lazima nikuonyeshe. Haya wewe, nyumbani. Nenda nyumbani. Wewe si ndio kidume kutembea na wanafunzi? Ngoja nikuonyeshe.
Siri ya ulimwengu ulojaa matukio na vitimbi. Siri ya ulimwengu ulojaa matukio na vitimbi. Siri ya ulimwengu ulojaa matukio na vitimbi. Siri ya ulimwengu ulojaa.